Asante. Hii ilitakiwa kuwa ya waziri, lakini waziri, naomba unipe ruhusa niitumie. Asante. Waziri wetu wa Interior, Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, the clergy led by our father, Reverend Dr. Douglas Nkanga na Dr. Mairoa, waheshimiwa wote wa bunge wa National Assembly, wabunge wa kaunti letu la Meru ambao tunawapenda sana, viongozi wote, First Lady Mama Makena ama Miriam Cherotich, na viongozi wapendwa, members of our beloved church, kanisa la Baba Moi AIC. Bwana Yesu asifiwe. Unajua zamani zile tulikuwa tunasikia mtukufu Rais Daniel Toroitich Arap Moi leo katika kanisa la AIC Milimani. Kwa hivyo hili kanisa ni la baba na mama, kanisa ambalo tunalipenda sana. Waziri, karibu Meru, na viongozi wote ambao wameambatana nawe kututembelea hapa Meru. Before nipeane my very brief remarks, nitaomba First Lady just be on your feet and wave at this lovely crowd. Aya, kuna wale wanasimama kukuona, simama tena wakuone vizuri. Asante. Juzi nilikunywa mursik ile siku ya inauguration ikiwa imetoka Kericho. Huyu mrembo, my beautiful wife, nilitoa huko kwa kina Waziri Murkomen. Kwa hivyo waziri, ukiwa hapa Meru ujue uko nyumbani, ukihitaji mursik, ukihitaji ugali ya wimbi, ukihitaji ile mboga ya sageti, yote iko na uko nyumbani. Karibu sana, asante. Karibu sana waziri. Nina furaha sana kuwa katika kanisa letu tukija kufanya kazi ya kumshukuru Mungu ama celebrating our 8th anniversary of our church being in this Mount Kenya region. Na tumekuja kusema asante kwa sababu ya kazi nzuri haswa kama serikali ile ambayo kanisa la AIC linafanya katika Mlima Kenya na haswa katika Meru. Waziri, on Tuesday nilikuwa na wing na health department ya kanisa hili katika ofisi yangu. Timu ambayo wamekuwa hapa Meru for almost 7 years wakifanya operation za macho katika mashule zetu, katika makanisa zetu, katika masoko zetu, na wameequip hospitali yetu Meru Teaching and Referral Hospital with equipment za kuchunga na kuoperate macho. Na kwa hivyo kanisa letu la AIC, nyinyi ni nguzo muhimu la kimaendeleo hapa Meru. Ninawasherekea na pia tunapozidi kusherekea. Waziri, nashukuru kwa sababu ya amani ambayo iko katika kaunti letu la Meru. Psalms 133 inasema, how good and how pleasant it is when brothers dwell together In peace. Inasema in summary, there where there is unity, God commands blessings. Na naamini mojawapo za baraka ambazo Mungu ameamurisha katika kaunti letu kwa sababu ya kuwa na amani ni baraka ya kuwa na mgeni wetu hapa, waziri. We unadhani kuna mawaziri wangapi wa interior hapa Kenya? Ni wangapi? Just guess. Ni wangapi? So waziri wa interior Kenya yote hayuko mahali ingine. Ama unadhani kuna mwingine yako Turkana? Unadhani kuna mwingine yako Bomet? Unadhani kuna mwingine yako Mombasa? Ni mmoja. And I think this is the government that God has sent here in Meru, ndio aje tusherehekee pamoja na kanisa letu, asikie mahitaji ambayo tuko nayo kama wa Meru, na pia tumfurahie pia kwa sababu ni ndugu yetu. Tumchapie makofi kwa sababu ya kuwa pamoja nasi. Na tukishukuru pia waziri, 3 weeks ago tena tulikuwa na wewe ukituletea maendeleo pale South Imenti, ukikuja kulaunch a new sub-county na pia kutuletea maafisa wa serikali wa kutusaidia kufanya kazi ya security na pia kuleta huduma karibu na wananchi. Waziri, tunashukuru kama kaunti ya Meru, miradi mingi ambayo we are partnering with our national government. Kuna miradi za housing projects zinaendelea hapa Meru, to mention but a few. Kuna miradi nyingi ambayo inaendelea inaitwa CAIPS ama County Aggregation and Industrial Parks, inaendelea hapa Meru. That project is ongoing. Kuna miradi za masoko zinaendelea in every constituency in our county. We are modernizing our markets. Hizo ni miradi za national government. Kuna miradi ambazo His Excellency the President anatuletea wiki ambayo tunaanza kesho. Mojawapo ni kutuletea, sitasema kwa sababu si kazi yangu kusema ni nini His Excellency analeta, atatuambia mwenyewe, but I know kuna project kubwa akikuja Meru kutuletea zile ambazo title deeds anatuletea area ya Tigania, project ya over 18 billion ya project inaitwa Widlab itaanguka hapa Meru area ya Tigania. Nende baraba kuibwa ya kanjara ciao ikuritwa twaua ni tukaribishe munene wetu kote kwenda bilion 18 cia Meru cia wikira stima nikenda tutikethaira twina muundu yura twithirite twina juo tuongela grid yetu ya power kenda Meru twithira twina industrial parks, twina light industries na tuongela ana betu ngugi na bona kuntu kwa kugia na income nikenda tu empower vijana betu ibana bakuwa munene wetu mukathe wa nthi neye Meru aturetere maendeleo yau ukiria njara kinya uwe. Asante. Your Excellency the CS, kuna shinda hapa Meru. Shinda moja ni ugonjwa wa kansa. Kana ini nkankuwa twina thina eu, twina thina ya kansa Meru, twineo ibo kwenda turomba waziri wetu eta ku unlock another PPP program, because even that one for Widlab, it's a private public partnership program. There is another one, waziri wetu, ya cancer ambayo it was supposed to establish a cancer research institute here in Meru ambayo cost yake ni 1.9 billion, inatakiwa kutujengea Cancer Research Institute hapa Meru Teaching and Referral Hospital.
Tumtume aende kwa department ya health atuletee hiyo pesa. Kote kwenda wuwe sieya kana ni ate okari wuwe. No kwenda sieya? Ende no ntu kare yako thuri waziri ya Meru. Ukuwiru eya? Akethira ati ire twimwirira nteto ina. Tumuringire iro iri ingi kenda igua nkanya. Waziri wanasema tafadhali, kwa sababu ni rais yako hapa kupitia waziri wake ambaye ndiye anaangalia nchi yetu security yote. Kuna mradi ya PPP ya 1.9 billion ambayo inatakiwa kutuondolea shinda ya kansa ama ugonjwa wa saratani hapa Meru. Waziri, enda ambia baba yetu His Excellency the President aguze hiyo button, hiyo pesa imwagike hapa Meru ndio tuweze kukabiliana na ugonjwa wa saratani. Waziri, ningejua Dr. Mairora Reverend alikuwa anakuja kutuhubiria na ametubariki sana. Daktari, asante. Na pia wewe ulikuwa Reverend wa Baba Moi kwa sababu alikuwa anahudhuria hiyo kanisa sana. Hata kama wakati huo ulikuwa kijana, but ulikuwa reverend wake kwa sababu hapo ndiyo ilikuwa kanisa yake. Ningekuja na kitu ambayo ni baraka ya Wameru inaitwa Green Gold, ndio tushukuru pamoja, inaitwa miraa. Wewe piga makofi ama ukose kupiga, but that is the truth of the matter hapa kwetu Meru. Ningeleta Kitundu, Kisa, Alele, Kangeta tusherehekee kwa sababu ni siku ya shukrani. That is what we do here in Meru. This is our inheritance. This is our blessing given by God himself. Dr. Mairora. Mairora or Mairoa? Mairori. Mailemenyi. Na kuomba. Kuna bill iko Senate ya kutoa baraka yetu ambayo inaitwa miraa. Huyu Reverend anaitwa Kaberia, kanisa la AIC Maua tumejenga kupitia biashara ya miraa. Na tangu hiyo miraa bei yake iende chini, kanisa sijui kama kuna watu wamebaki hapo. Kuna? Si ni ngumu? Si ni ngumu? Ukisikia tukisema tunatoa miraa kama sadaka kanisani, si mchezo. Tunatoa. Mimi am a minister wa Methodist. Na this region, backbone ya economy ni miraa. Tukubali, tukatae, na miraa si mojawapo ya ndawa za kulevya. Miraa ni baraka kwa Wameru. So waziri, kwa sababu kupitia tena rais wetu, Waziri Kagwe amejaribu akafanya gazettement ya prices ya bei za miraa, lakini kuna makateli ama wale wakora ambao wanafungia mmea wetu upate bei yake, ama baraka ya Wameru ishuke hapa Meru. Tunaomba waziri, kwa sababu tunajua utamfikia His Excellency, enda tena unlock hiyo, na pia utusaidie kututafutia bei Somalia, Djibouti. We ndiye mwenye pia anga, fungua anga na miraa yetu ipate masoko za nje, na tutashukuru. Amiru babwe ni ata bokwira chairman wa Nakanda, chairman unoe uwa miraa indawa cia kulevya. Tega kwenda maromba tumurombere. Lemenyi, hawa waumini wanasema unahitaji uje hapa uombewe uokoke.
Ndio utusaidie ndugu, tunakuomba tusaidie, kubali tu, toa miraa. Kwa miraa ni kama chai, miraa ni kama kahawa, miraa ni kama kinywaji. Hapa kwetu ni painkiller. Ugonjwa wa saratani, wengine wanachemusha majani ya miraa wanakunywa, wale ambao hawana uwezo wa kwenda mahospitali. Lakini si ndio? Lakini pia nakumbusha watu wetu hapa Meru tuendelee kujiandikisha kwa program ya insurance ama ya afya yenye tumeletewa na serikali yetu inaitwa SHA, especially kwa sababu ya shinda ya ugonjwa wa saratani, ndio tuweze kukabiliana ama kuwapa watu wetu afya njema. Turungameni na turinge kelele tukaribishe waziri wetu uria twendete muno. Ringa iruke mieko.